Vitabu vyote vitakatifu ambavyo tunaamini katika imani tofauti tofauti. Sijajua kwa wale ambao hawaamini uwepo wa Mungu kwa sababu nao ni sehemu ya imani yao, lakini nikimaanisha kwa wale wanaoamini uwepo wa Mungu, haijalishi wanaabudu katika mazingira gani na wana misimamo ipi katika ibada zao, lakini asilimia kubwa ya vitabu vya miongozo yao huwa vinashawishi ama vinazungumza kwamba unapokuwa na uwezo, sadaka ya moja kwa moja ambayo Mwenyezi Mungu anaipokea ni ile unapoenda kumsaidia mtu ambaye hana uwezo. Narudia, sadaka ya moja kwa moja ambayo Mwenyezi Mungu inamfikia ni pale ambapo unatoa kitu chako kwenda kumsaidia mtu ambaye hana uwezo. Wanasema hiyo ni zaidi ya upendo na ni sadaka ambayo Mwenyezi Mungu inamfikia moja kwa moja. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Harmonize amekuwa akifanya hivyo mara nyingi sana. Mwaka jana alifanya tamasha kubwa kabisa Mlimani City ambalo aliimba show ya bure kwa ajili ya kuwafurahisha watoto wanaoishi katika mazingira magumu, lakini si hivyo tu, wakaondoka na bahasha na walikula naye pia. Ni kitu ambacho amekifanya. This time around amerudia tena, lakini kwa namna ya tofauti sana sana sana. Kiukweli huyu jamaa nadhani ndo anaturudisha kwenye ule usemi ambao nabii mkuu aliwaigi kusema kwamba anamuona Harmonize akiwa katika mazingira ambayo anaweza akatengeneza furaha na faraja kubwa kwa watu wengi wanaomzunguka. Kupitia ukurasa wake wa Instagram jana, Insta story aliweka video akiwa ndani ya studio ambayo ni studio zake hizi kwake, na mabinti pamoja na watoto wa kiume, lakini asilimia kubwa hapa ni mabinti, yes. Wadogo wadogo sana, na alikuwa wakitengeneza ama wakirekodi wimbo ambao ni wa dini, totally gospel song, ni wa dini kabisa. Na huu wimbo ulivyokuwa unarekodiwa inaonyesha ni Harmonize ameshirikiana na hawa watoto wakiwa wanaimba. Akasema, "What a blessed night, amen. Finally I made one of the song I was dreaming about. I'm sure this one going to be there and kuvipa imani vizazi na vizazi." Kwa lugha adhimu ya Kiswahili hiki alichokiandika hapa, anasema ilikuwa ni usiku uliobarikiwa mno, wenye baraka sana. Amen. Anasema sasa hatimaye nimetengeneza wimbo ambao nilikuwa nikiuota muda mrefu, ambao ulikuwa ni ndoto yangu kuufanya kwa muda mrefu. Naamini huu utakuwa ni wimbo ambao utabaki kama kumbukumbu na kuvipa vizazi imani, yani imani kubwa vizazi na vizazi watakuwa nayo. Ni picha ya awali ya video ya kwanza. Ya pili akaweka sasa watoto wakiwa wamekaa ndani ya studio na wanamtizama, akasema hivi, "I told the angels," kwamba nimewaambia hawa malaika, yeyote atakaye faulu vizuri kwenda sekondari yeyote ile, gharama zote zitakuwa chini yangu hadi afike chuo. Inshallah, amen. Nimekuwa na furaha sana, tumetengeneza wimbo pamoja, na anasema we made this together. Mungu awabariki sana, kwamba I'm so happy we made this together. Mungu awabariki sana, nina furaha sana, tumetengeneza hili pamoja. Mungu awabariki sana. Na akaongeza msisitizo akasema, someni sana, msimuache Mungu, wadogo zangu, nipo hapa kwa ajili yenu. What a message! Ni ujumbe ambao kiukweli umegusa nyoyo za watu wengi sana, na si mara ya kwanza kwa Harmonize kusaidia, si mara ya kwanza kuandika ametoa msaada, si mara ya kwanza kuahidi, lakini mara hii imekuwa ni na utofauti mkubwa kutokana na ule uhalisia kwamba hakuna yeyote mahala popote ambaye anaweza akajitolea kwa moyo mmoja kuimba, kutengeneza wimbo wa dini, tena akifungamana na upande wa imani nyingine tofauti na yeye, lakini kwa sababu anaamini pana Mungu, yeye kasimama na kusapoti hawa vijana. What a beautiful soul. Ni moyo na ni nafsi ambayo imegundua vitu vingi sana ndani yake. Bila kuwa na moyo wa upendo, kujali na kuthamini wengine, si rahisi kufanya kitu hiki ambacho kimefanyika. Imagine ni watoto kibao ambao wanaonekana upo nao studio, na hawa ni watoto wote ambao wameahidiwa kwa yeyote ambaye atakuwa amefaulu kwa namna moja ama nyingine, basi yeye atagharamia gharama zote za shule kuanzia sekondari mpaka atakapofika chuo.
Ni watoto ukiwahesabu tu kwa haraka haraka hapa, si watoto wachache, na hawa ni wapo studio tu, hajatueleza zaidi, maybe labda ni kituo fulani huko. Ni more than watoto wapo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hawa 10 ndio wanaonekana wakiwa studio, lakini naamini kuna watoto wengine zaidi ya hawa ambao walikuwa wanawakilisha hawa watu wengine. Nirejee sasa kwenye imani. Tunaambiwa kutoa huwa ni moyo tu, kwa sababu si kila ambaye ana chochote kitu basi ana moyo huo wa kutoa. Wengine wana pesa nyingi sana, lakini pia wana uwezo mkubwa, ila hajawahi kusaidia kwa namna yoyote. Wengine hawana kabisa, lakini kupitia hicho hicho kidogo wanajitahidi, wanajikongoja na kutoa kama sehemu ya msaada kwa watu wengine. Vipi kuhusu sisi? Tunachokipata tunarejesha ngapi kwa jamii husika? Returning to the community ni moja kati ya baraka kubwa sana ambayo imekuwa ikipuuzwa na baadhi ya mastaa. Kwa mfano mdogo tu, wewe leo hii unaanza kwa kubembeleza watu wa kufollow, wa kusupport, wa kupe nguvu katika mitandao yako ya kijamii. Lakini siku chache tu ama muda mfupi mara baada ya watu hao kukusupport na kupata mafanikio, unaanza kujibu ovyo na kudharau uwepo wa hao watu ambao wamekusupport. Kiukweli ni kitu ambacho kinaumiza, kinasikitisha na si rahisi kwa mtu yeyote yule kukivumilia. Hii ni jambo ambalo mastaa wetu wengi wamekuwa wakipotea na hawajui wanaishia wapi kwa sababu ya dharau, kejeli na kutothamini watu wengine kama hivi. Kwa sababu nguvu yoyote ya mtu yoyote anayefanya sanaa ipo kwa shabiki yake ambaye ananunua kazi yake ya sanaa. Tuna watu wengi ambao wana vipaji vikubwa lakini huwa wanapotea kwa sababu ya dharau, majivuno na viburi. Lakini kwa Harmonize imekuwa tofauti. Yes, ni kijana mwenye mavurugu, lakini vurugu zake haimaanishi anaondoa amani ya mtu mwingine, haimaanishi anafanya kuwaharibia watu wengine. Lakini kubwa zaidi, mimi naamini tuendelee kuwaombea watu wengi wenye moyo kama huu wa kusaidia na kuwapa nguvu ama kurejesha tena tabasamu kwa watu ambao wapo katika mazingira magumu ama wanapitia changamoto kwa namna moja ama nyingine. Kila aliyepo duniani ni haki yake kufurahia maisha. Kila aliyepo duniani ni haki yake kuwa miongoni mwa raia ambao watakuwa na furaha katika nchi yao ambayo ni ya uhuru na furaha kabisa. Lakini tuna kipi cha kujifunza katika hili? Naamini si kila jambo ni la kulitizama na kuacha liende, lakini tuna jambo la kujifunza ndani yake. Amesaidia watu ambao wameimba nao nyimbo ya gospel ya dini kabisa, yani ni Wakristo kabisa wale inavyoonyesha. Na yeye yuko tayari na anasema ilikuwa ni ndoto yake kufanya hiki kitu kwa muda mrefu. Huyo Joe hivi nabii mkuu wa Arusha, yeye alishawahi kusema kwamba anahisi neema ya wokovu inamtembelea Harmonize kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akijihusisha na imani kwa dhati na kwa matendo kabisa. Sema mwambieni aje madhabahuni, lakini kwa bahati mbaya nadhani ratiba hazikuruhusu, ila Harmonize alishukuru kwa kile ambacho alizungumza nabii ndani ya kanisa. Hatimaye sasa tuseme kwa lugha nyepesi ni kwamba Harmonize amekubali kutoa msaada kwa watoto zaidi ya 10 kuwalipia ada endapo watafaulu, na ni msaada ambao nahitaji utolewe kwa si Harmonize, si kwa star peke yake, kwa mtu yoyote mwenye uwezo. Kama una nafasi ya kumsaidia mtu basi msaidie, si lazima aombe, na haitakiwi watu hao waombe kila mara, kila siku, kila muda. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Usisahau kuacha kwenye ulimwengu wa comment hapa, na moja kati ya kitu ambacho tunakisisitiza ni kwamba maoni yako ni muhimu zaidi kwa sababu yanachangia ama yanasaidia watoto kama hawa kupata msaada ama faraja zaidi. Haimaanishi kwamba maoni yako yawe ya kuunga mkono tu, kwa sababu kila mtu ana mawazo yake. Lakini pia unapokuja kupinga, basi pinga kwa hoja, tuambie 1 2 3 kwa sababu ya 1 2 3, mimi sikubaliani na 1 2 3. Nadhani tukifanya hivyo tunaweza tukaenda kistaarabu zaidi na itakuwa ni poa zaidi na itakuwa ni rahisi mno kutufanya tuwe na amani na kufikia malengo yetu yote kwa pamoja ya kusaidia watu wenye uhitaji. Na wewe kama pia kuna mtu yeyote unayemuona jirani yako na una uwezo wa kumsaidia chochote, nguo, chakula au hata fedha, basi fanya hivyo, Mwenyezi Mungu anakuona moja kwa moja. Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.